La kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Lakini kikubwa ambacho leo kilichotuleta hapa ni kutokana na agizo la chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tulivyoapishwa na Mheshimiwa Rais, moja ya jukumu kubwa ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, inatutaka kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji. Sasa hii inafuatia ziara ambayo tulifanya na Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji Anthony Sanga katika mamlaka yetu ya maji na usafi wa mazingira Dodoma, kwa maana ya DUWASA. Tulifika tarehe 10, lakini kikubwa tulionyesha namna gani tunachotaka kuboresha huduma ya maji katika jiji hili la Dodoma. Tunatambua kabisa kuna ongezeko kubwa la watu na tunatambua kabisa mahitaji ya sasa ya maji katika jiji la Dodoma ni lita milioni 103 na uzalishaji wetu ni lita milioni 66, kwa hiyo tuna tofauti ya lita milioni 37. Sasa sisi kama wizara tumewapa bilioni 1 wenzetu wa DUWASA kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo la maji. Sasa ripoti ambazo tulikuwa tukizipata kwamba tuna mtambo mkubwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana ili kutatua tatizo la maji. Na nitume salamu kwa maana ya wataalamu wote wanaosimamia wizara yetu ya maji pamoja na wa mamlaka pamoja na wahandisi wa maji katika halmashauri zetu. Janja janja imefikia mwisho katika wizara ya maji. Sisi kama viongozi tutafuatilia kazi za wizara hii ya maji iwe usiku iwe mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Na tumefika hapa usiku kwa kushtukiza, lakini tumeridhika kuona wenzetu kweli wanafanya kazi hii kubwa. Lakini tunaona kabisa kisima hichi kitakachokuwa kimechimbwa kitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 400,000 kwa saa. Sasa nimwagize katibu mkuu, kama uwezo wa kisima hichi lita 400,000 kwa saa, kuna kila sababu sasa ya kuongeza visima vingine viwili ili viwe visima vitatu, kwa sababu ukiangalia difference ambayo tunaikosa ni lita milioni 37. Kama hiki kisima kinachimba lita 400,000, na maana tukichimba visima vitatu tutakuwa na lita milioni 1,200,000 kwa saa. Ina maana kwa masaa 24 tutakuwa tunazalisha ukipiga zaidi ya lita milioni 28. Kwa tutakuwa na difference ndogo sana. Lakini pia tumewaagiza uchimbaji, wakala wa uchimbaji visima kwa maana ya DDCA wanachimba visima 10 maeneo ya Ihumwa, maeneo ya Zuzu pamoja na Chamwino, na imani ile difference ndogo ambayo iliyobaki itaweza kuongezewa na eneo hili la jiji la Dodoma litakuwa na maji ya kutosha. Kwa kikubwa ni mwagize katibu mkuu kuhakikisha kwamba badala ya kisima hichi kimoja kikubwa ambacho kitazalisha lita 400,000 viongezwe kwa haraka visima vingine vikubwa viwili ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha lita milioni 1,200,000 kwa saa, ambapo kwa masaa 24 tuna uwezo wa kuzalisha sasa lita milioni 28 ambayo tutaweza kumiti mahitaji katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumejipanga na wala hatutokuwa kikwazo kwa rais wetu na wana Dodoma kuhakikisha kwamba wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kingine nitoe agizo kwa wale ambao wanaugawa maji. Si busara hata kidogo, pamoja na uhitaji mkubwa katika jiji la Dodoma, haipendezi wala haifurahishi kuona maeneo fulani wanapata maji mwingine hapati maji. Uwekwe utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba wana Dodoma wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Maji hayana mbadala, maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali au utakula makande, kosa maji utapata maradhi. Kwa hiyo kikubwa hii tuone kwamba ni bidhaa muhimu na adimu, kikubwa itolewe katika utaratibu mzuri, na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana na kuendelea kuwapa support mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Dodoma kuhakikisha kwamba hitaji hili linapatikana kwa haraka na wana Dodoma wanapata huduma ya maji. Ipo mipango mikubwa ya kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la maji. Tunaona uwekezaji mkubwa unaofanyika katika jiji hili la Dodoma. Mpango wetu tumeshalipa sasa fidia eneo la Faru kwa kuhakikisha wananchi wa pale wanapisha ili tuwekeze mradi mkubwa wa bwawa kwa maana ya Faru ili kuhakikisha kwamba tunaleta maji ya Dodoma.